Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2021, siku ya Jumatatu, ikiwa ni juma la 23 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Donasio, askofu na mfiadini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Kolosai sura ya kwanza aya ya 24 na sura ya pili aya ya 3. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 6 hadi aya ya 11. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 6 aya ya 6 hadi aya ya 11. Ilikuwa siku ya Sabato nyingine, Yesu aliingia katika sinagogi akafundisha, na mlikuwamo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepooza. Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumshtakia. Lakini yeye akayatambua mawazo yao, akamwambia yule mwenye mkono uliopooza, ondoka, simama katikati. Akaondoka akasimama. Ndipo Yesu akawaambia, nawauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza? Akawakazia macho wote pande zote, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena. Wakajawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao wamtendeje Yesu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari yetu ya Injili tutoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kutambua kuwa Yesu ni mwenye upendo na huruma kwetu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, upendo wa Yesu na huruma ya Yesu tunaona anaionyesha mapungufu yaliyokuwa akizungumziwa katika Sabato. Yesu anakuwa tayari kumponya aliyepooza siku ya Sabato. Yesu anaongozwa na upendo na huruma kwa huyu mgonjwa, na ndiyo maana anaamua kumponya mkono wake uliokuwa umepooza. Yesu, mpenzi msikilizaji, aliweza kuyashiriki mateso kwa muda mfupi wa huyo mgonjwa aliyekuwa amepooza mkono wake, na baada ya kushiriki hayo aliona mateso, mahangaiko, adha na dhiki anazozipitia mgonjwa huyo, anaamua kumponya. Kumbe kwa namna moja au nyingine, Yesu anaposhiriki mateso, mahangaiko na adha za huyu mgonjwa, tunaalikwa pia na sisi kujifunza namna kushiriki mateso ya wenzetu wanaoteseka, wanaohangaika na hasa wale ambao wanaonewa na wale wanaojiona kwamba wametengwa na watu. Mpenzi msikilizaji, tunaona kabisa wazi kwamba kuna watu katika maeneo yetu mbalimbali wanahangaika wakiomba msaada, wakihangaika kuomba nafasi sehemu mbalimbali waweze kusaidiwa na waweze kupitia na kuyapitia maumivu hayo na kuingia katika hali ya kuwa na furaha. Watu hao ni wengi sana, na watu hao wanakuja, pengine wanatufuata sisi wenyewe, na wengine tunakutana nao wamejipanga katika mabarabara au wako katika mahospitali mbalimbali. Hawa wote wanahangaika wakitafuta msaada wetu, wanahangaika wakitafuta upendo wetu na huruma yetu kwao. Kumbe tunaalikwa na Bwana wetu Yesu Kristo kuwahurumia wagonjwa wote kwa upendo, tuwapende na kuwajali na kuwathamini na kuwasaidia. Tutashangaa sana kuona mtu wakati wa ugonjwa tunashindwa kuwasaidia wahitaji, tunashindwa kuwasaidia wagonjwa, tunashindwa kuwapa msaada wakati huo wakiwa wanaumwa, lakini wakifariki ndio tunaonyesha ufahari mkubwa sana. Hiyo ni dharau na huo ni unafiki mkubwa.
Yesu anawaona hawa Mafarisayo na waandishi waliokuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato. Wao waliweka sheria kwamba Sabato sio siku ya kufanya jambo ambalo kwa wao waliona kwamba ilikuwa ni kama kumshutumu Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe hawakujua kwamba huyu mtu alikuwa anapitia mateso, huyu mtu alikuwa anapitia adha na mahangaiko mbalimbali. Tena katika mgogoro wa siku ya Sabato ni mgogoro mkubwa sana ambao Bwana wetu Yesu Kristo alikumbana na hawa waandishi na Mafarisayo. Kwa kweli siku ya Sabato itakuwa haina maana, mpenzi msikilizaji, kama siku hii itakuwa inatumika kwa kutenda mabaya, yaani kwa ajili ya kuangamiza bila kujali maisha na kuthamini maisha ya watu. Ndiyo maana Yesu anaona mapungufu ya Sabato, anaamua kufanya kile anachostahili kukifanya kwa kumponya mgonjwa huyu aliyekuwa akiteseka kwa muda mrefu. Anaamua kumponya, lakini tunachoona cha ajabu ni kwamba Wayahudi wanajaa uchungu, wanajaa hasira, wanajaa hali ya kushauriana jinsi gani wanaweza kumwangamiza Bwana wetu Yesu Kristo. Kitu ambacho Kristo anatufundisha ni kuwa siku zetu tumepewa tuzitumie kwa kuokoa roho za wengine. Kumbe kile ambacho Kristo anatufundisha kuwa sisi tunapaswa kuokoa roho za wengine na kamwe tusizitumie siku hizo kama machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu, bali tutumie siku hizo kuwasaidia wengine na tuwajali kwa huruma na upendo. Mwenyezi Mungu atusaidie kwa maombezi ya Mtakatifu Donasio, askofu na mfiadini. Yeye aliyekuwa na huruma, yeye alikuwa na upendo, aliwajali watu, aliwasaidia watu mpaka akakubali kufa kifodini akiwa jangwani. Alikufa akiwa na kiu na njaa. Huo ni upendo. Aliwajali wengine kwa kuwasaidia chakula ili yeye hawasaidie wale wapate chakula na yeye akabaki na njaa. Mwenyezi Mungu atusaidie na sisi ili tuweze kuwa watu wenye upendo na huruma. Ni lazima tumkubali Yesu kumpokea katika maisha yetu ili aweze kutuponya magonjwa yetu, aweze kutusaidia katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka nami Frateri Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza. Nawatakia Jumatatu njema, wiki njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziende pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.